Mganga mkuu wa Serikali Profesa Abel Makubi ameongoza zoezi la elimu ya afya kwa umma kwa vitendo aliposhiriki kwa kufanya mazoezi ya mwili, tukio lililofanyika katika Uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma.
Tumekusanyika hapa pamoja pia na waheshimiwa, pia baadhi ya wabunge wako hapa, lakini pia wananchi na wakazi wa mkoa wa Dodoma pamoja na wanahabari. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuhamasisha wananchi kuhusu umuhimu wa kinga kupitia mazoezi. Kama ambavyo tulisema kama juzi hivyo, tulisema kwamba wananchi lazima wachukue tahadhari za kujikinga na magonjwa yote ya kuambukiza na sio ya kuambukiza. Na mazoezi ni eneo mojawapo ambalo linakata across kwa magonjwa yoyote. Ukiwa unafanya mazoezi unajizuia na magonjwa ya kuambukiza, lakini pia ukiwa unafanya mazoezi unajizuia na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza kama pressure, kisukari, lakini pia mwili unakuwa na kinga. Kwa hiyo ukiongeza kama una lishe bora pia na unaendelea kufanya mazoezi, kinga yako itakuwa imeimarika zaidi. Kwa hiyo huwezi ukashambuliwa na magonjwa ya aina zote. Ukiamka asubuhi, mtu mmoja mmoja fanya mazoezi kuanzia labda saa 11:30 mpaka saa 12:30, baadaye uweze kwenda kazini, au ukitoka kazini jioni pia fanya mazoezi angalau kwa nusu saa. Angalau basi ujitahidi hata mara 4 kwa wiki, nusu saa mara 4 kwa wiki. Imeonyesha kwamba ukifanya mara 4 hadi mara 5 unaufanya mwili wako unakuwa imara, unakuwa na nguvu, unakuwa thabiti, lakini pia unajikinga na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo ni waombe wananchi mikoa yote Tanzania, siku ya Jumamosi na taasisi zote za serikali na za zisizo za serikali, ikimaanisha za binafsi, waitenge siku ya Jumamosi kuendelea kuwa wanafanya mazoezi, lakini pia kuhamasisha wananchi kufanya usafi.
Zoezi hili linaloratibiwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara ya Kinga, kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma, yanabeba kauli mbiu yanasema, jenga kinga yako, pambana na maradhi yanayoambukiza na yasiyoambukiza. Yaliendelea kwa maandamano kuelekea eneo almaarufu kama Nyerere Square ili kufanya usafi wa mazingira.
Tuko hapa kwenye huu mtaa mmojawapo kwenye jiji la Dodoma ambapo tunafanya usafi kwenye huu mtaa. Umuhimu wa siku ya leo hii ya Jumamosi ni kuhamasisha wananchi mambo mawili. Moja ni hili ambalo tunafanya usafi hapa. Tungependa nchi yetu iwe katika hali ya usafi, kuanzia kwenye majumba yetu, kwenye maeneo ya kazi na kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo tunakumbusha wale waliopewa dhamana ya kusimamia usafi kuanzia ngazi ya mitaa, ngazi za halmashauri, ngazi za mikoa na mpaka taifa, tushikamane pamoja kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa safi. Kwa hiyo natoa wito kwa waganga wakuu wa mikoa na wa wilaya na maafisa wote wa mazingira pamoja na usafi wasimamie ili zoezi la usafi na liwe endelevu. Sio siku ya Jumamosi tu, wapite kila sehemu kwenye majumba ya watu na kwenye taasisi zote na kwenye mitaa yote kusimamia swala la usafi. Wahamasishe wananchi, sio kukamata wananchi, bali ni kuwasaidia waweze kuwa na ile moyo wa kufanya usafi wao wenyewe kwa hiari yao. Kwa hiyo hili zoezi ni la mwaka mzima, kama tulivyosema kwamba huu ni mwaka wa kujikinga na magonjwa ya kuambukiza na sio ya kuambukiza. Mojawapo ya silaha ambayo unaweza ukaitumia kujikinga na hayo magonjwa ni usafi. Na ndio maana tumeamua kuonyesha mfano sisi viongozi wa sekta ya afya pamoja na wananchi wa mkoa wa Dodoma kufanya huu usafi. Kwa hiyo niwaombe sana hawa viongozi wenzetu walichukua hili zoezi liendelee kuwa endelevu, lifanyike kila wiki na kila siku. Tumetoka kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Jamhuri, wote hapa tulikuwa tunakimbia kule, wengine wanafanya mazoezi mbalimbali, na wenyewe katika kuhamasisha wananchi wajikinge na magonjwa haya yote. Mheshimiwa Makamu wa Rais alishahamasisha siku ya Jumamosi ni siku ya usafi, tuendelee kumuunga mkono. Tusiwe tunafanya vitu kwa zimamoto, tunafanya baada ya mwezi mmoja tunaacha. Kwa taasisi zote, hili ni swala la kiafya kwa ajili ya manufaa yetu. Tuendelee kuliunga mkono na kulifanya kwa vitendo.
Mazoezi ya mwili yanaenda sambamba na usafi wa mazingira.
Mganga mkuu wa Serikali, wafanyakazi wa Wizara ya Afya, wana mazoezi kutoka Dodoma Fitness Club na wananchi wakazi wa mkoa wa Dodoma. Ni maagizo kutoka Serikali Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Jenga kinga yako, pambana na maradhi yanayoambukiza na yasiyoambukiza. Taarifa hii imeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.